Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'du. Wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watazamaji, leo nataka nizungumzie video ya Bwana Ibrahimu Mkongomani kwa sababu alhamdulillah nimebahatika kuitazama mwanzo mpaka mwisho wa video yake, lakini nimejifunza mambo mengi katika video ya Bwana Mkongomani. Jifunza mambo mengi sana, isipokuwa kabla sijayasema, naomba kwanza Ibrahimu Mkongomani nikurudishe darasani. Nataka nikurekebishe kwanza. Shekhe haitwi khatibu, haitwi khatibu, anaitwa Nuruddini Ibnu Muhammadi Ibnu Ahmadi. Nuruddini Ibnu Muhammadi Ibnu Ahmadi, haitwi khatibu. Hiyo ndio nasaba ya shekhe. Maana kwenye video yako nimekutazama, naona ukajizima data, ukajizima data, ukajifanya hata jina la shekhe haulijui, hata jina la shekhe haulijui, ukawa unang'ang'ania kusema khatibu, khatibu, khatibu. Na mtoa hutuba Ijumaa msikitini haitwi khatibu. Kiarabu chako kibovu, haitwi khatibu, anaitwa khatibun. Emsema khatibun.
Khatibu, khatibu,
Sio khatibu, sema khatibun.
khatibu.
Mwenye kutoa khutba msikitini Ijumaa haitwi khatibu. Kwa hiyo kwanza hilo nimeona nikurudishe darasani, urekebishe Kiarabu chako, rekebisha lugha yako, hilo la kwanza. Lakini tukiingia katika mambo ambayo nimejifunza katika kuangalia video yako Bwana Ibrahimu Mkongo, kwanza nimejifunza uongo na uzushi. Yaani wewe bwana ni muongo na ni mzushi. Mkongo, unataka kutengeneza mazingira ya kuwa Sheikh Kishki ana matatizo na wahadhiri. Yaani katika mazungumzo yako umejaribu kutengeneza mazingira ya kwamba Sheikh Kishki aonekane ana matatizo na nani? Na wahadhiri.
Leo anadharau harakati za wahadhiri. Unafika tu unasema wale ni watu wa 319.
Hivi Mkongo, nikuulize, nani asiyefahamu ya kuwa Sheikh Kishki ni katika mashekhe wachache ambao ana ukaribu na wahadhiri na anasaidiana nao? Nani asiyefahamu hilo kwamba Sheikh Kishki ni miongoni mwa mashekhe wachache ambao ana ukaribu na wahadhiri na anasaidiana nao kwa hali na mali? Hilo hakuna anayeweza kulipinga. Hilo Bwana Mkongo hakuna anayeweza kulipinga. Na kama yupo anayeweza kulipinga, basi mi nitatoka na ushahidi, nitakuja na ushahidi sasa wa kuonesha Shekhe Nuruddin Kishki anasaidiana na wahadhiri na yupo karibu na wahadhiri. Mara ngapi Mazingi anazungumza kwa Sheikh Nuruddin Kishki? Mara ngapi Dr. Sule tumeshuhudia anaongea kwa Sheikh Nuruddin Kishki?
Ostadhi Shafi, Kinyogoli, Ali Shatri? Au kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kuzungumza msikitini kwa Sheikh Nuruddin Kishki, basi ndio unataka kutengeneza mazingira ya kuwa Sheikh Nuruddin ana matatizo na wahadhiri? Kweli ndugu yangu, kaka yangu, yani ufikirie hata kina Mazinge wamezungumza pale, kina Dr. Sule wamezungumza pale, kina Shafi wamezungumza pale. Kwa sababu mimi na wewe hatujazungumza, basi Kishki amekuwa na matatizo na wahadhiri. Alafu sasa cha kushangaza katika hutuba za Shekhe Nuruddin Kishki alipokuwa akizungumzia hao masharifu feki na matapeli, hakuna sehemu yoyote shekhe kataja jina la muhadhiri wala jina la muhubiri. Wapi shekhe kataja jina? Sasa hilo ndio jambo la kushangaza. Lakini nilichojifunza hapa kwamba pilipili, nilichokiona pilipili ala mtu mwingine, lakini ndugu yangu, kaka yangu Mkongo, wewe inakuwasha. Shekhe hakuna sehemu shekhe kaonesha kwamba anawachukia wahadhiri. Shekhe sisi tunajua yupo karibu na wahadhiri. Pilipili anakula mwingine, wewe inakuwasha. Shekhe kawazungumzia masharifu feki. Shekhe kazungumzia mambo ya kitapeli yanayofanywa, mambo ya kishirikina, kamzungumzia mtu mwingine. Lakini wewe huku pilipili ile ala mtu mwingine, wewe ya kuwasha. Huo ni mtihani ndugu yangu. Na yeye anataka kusema ya kuwa eti Shekhe Kishki aliposema tatu, yani pointi yako unasema Shekhe Kishki aliposema tatu, 3:13 anawakusudia wahadhiri. Hivi wewe haukumbuki Waislamu walivyoritadishwa kule Nyamwage? Waislamu sio waliritadishwa Nyamwage? Akatoka Sheikh Kishki, Ostadhi Shafi na Ostadhi Kinyogoli. Haya, hapo kuna matatizo baina ya wahadhiri na Sheikh Kishki hapo ambayo wewe unataka kuyachomekea. Waislamu Nyamwage waliritadishwa, Sheikh Kishki, Ostadhi Shafi, Ostadhi Kinyogoli wakaenda wakafanya dawa siku tatu. Hivi Ostadhi Shafi na Kinyogoli si wahadhiri hawa? Au ni kina nani hawa? Au kwa sababu wao kuwepo na sijui kama ulikuwa ushaanza dawa miaka hiyo, hata sijui, wallahu a'lam. Mpaka useme eti Sheikh Kishki aliposema 3:13 anawakusudia wahadhiri, yani kawadharau wahadhiri. Ndugu yangu, hayo maneno yanaashiria unataka kupandikiza chuki. Sheikh Kishki yeye kasema kuna watu katika nchi hii wanapenda kujiita mashekhe, wanapenda kujiita mashekhe, ili hali kusoma Qur'ani alichokisema shekhe hawajui, na mmoja wapo ni Firdausi. Kwani Firdausi si anajiita shekhe, sharifu, dokta, hali ya kuwa hata kusoma Qur'ani kwa matni hajui kuisoma ile Qur'ani kwa matni nzuri. Sikaambiwa na Sheikh Nuruddin Kishki asome suratu Yasini, mpaka leo hajaisoma. Wamebaki machawa tu kutetea kufanya tiba, sio lazima ujue kusoma suratu Yasini. Na mimi nasema hivi, atusomee aya za kubatilisha sihiri. Acha hiyo Yasini, maana mmeona kama tumemuonea. Tuache hiyo Yasini. Mwambieni kama kweli yeye ni sharifu kweli, OG sio feki, atusomee aya za kubatilisha uchawi, aya za kubatilisha hasadi, aya za kubatilisha kijicho na kuondosha mashaitani mwilini. Mwambieni sasa hiyo arekodi, sawa, tuone.
بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa hiyo shekhe alichokisema ni cha kweli. Kuna watu wanapenda kujiita mashekhe, kujipa ushekhe, hali ya kuwa hata Qur'ani kwa matni hawajui. Hilo shekhe amesema kweli, na kweli siku zote inakuwaga ya uchungu. Ndio Mtume anasema qulil haqa wa in kana mur, sema kweli hata kama ni ya uchungu. Shekhe alichokifanya yeye ni kusema kweli, sasa imekuwa ya uchungu, ndio hayo yote anakukuta ndugu yangu. Sasa kwa nini ndugu yangu wewe, kaka yangu, Mimi najua ni mkubwa wangu, hilo sina shaka, kiumri ni mkubwa wangu. Kwa nini wewe usikasirike ukasirike na utengeneze mazingira ya kuwa hapa Sheikh Kishki anawakusudia wahadhiri? Alipoisema ile 3:13 anawakusudia wahadhiri, wakati katika wasemaji waliozungumzia sakata hili kuna wahadhiri wawili wamelizungumzia. Tena wao wamewataja wahadhiri kinaga ubaga, wao wamewataja wahadhiri kinaga ubaga. Na Mkongomani umeshindwa kuwajibu, sijaona umetoa video ya kuwajibu. Mfano Mwaipopo, hebu msikilizeni Mwaipopo alivyowazungumzia wahadhiri. Hemu mwangalieni Mwaipopo, msikilizeni nyinyi wenyewe.
Wahubiri wa nchi mimi nawajua ni pesa tu. Hata ungekuwa umechomeka msalaba katikati, waambie njoni mzunguke mutetee, wallahi wataupigania. Wahubiri wa baadhi ya nchi hii, wahubiri baadhi na wajua mimi, sio wote, baadhi kwa 80%. Hata waambie chukueni nguruwe hii tembeni nayo, muambie Waislamu huyu sio nguruwe, ni mbuzi asiyekuwa na mapembe. Watabadilisha tu, mradi mkimfikisha nguruwe sehemu fulani, mimi nitakupeni milioni 10 10, watafanya.
Nafikiri tumemsikia. Acha hiyo sasa, acha Mwaipopo, msikilizeni Kondo Bungo, kwa sababu hawa ndio waliongea kinaga ubaga kwa kuwataja wahadhiri, ambao wewe ndugu yangu hawa wala hujawajibu, wala hujawajibu tena. Mwaipopo, Shekhe Kondo Bungo ndio wametaja kinaga. Sasa hebu tumsikilize, hebu nakuombeni watazamaji tumsikilize Shekhe Kondo Bungo, kawataja wahadhiri au hajawataja? Na kwa nini Bwana Ibrahimu Mkongomani usiwajibu hawa ukamjibu shekhe ambaye yeye hata jina la muhadhiri ya kulitaja? Hebu tuangalie klipu ya bwana Kondo Bungo, Shekhe Kondo Bungo.
Hapa katikati kuna elimu ilizuka kwamba Waislamu wakaweza kusoma vitabu vingine wakavijua kuliko Qur'ani yao. Tunawashukuru na wamefanya kazi kubwa, lakini wakaacha msingi wa kusoma Qur'ani yenyewe. Maana ni kama vile wewe kwako hujapajua, umeenda kupajua kwenye nyumba ya jirani. Kwa ujanja wa kuchambua Bible, si kitu gani kitu gani, ni kweli ni nzuri, utahubiria watu. Labda utaonyesha Uislamu katika Bible, utaonyesha madhaifu ya watu wa imani nyingine, lakini wewe mwenyewe imani yako kusoma Qur'ani, yani mpaka swala yako, nguzo za swala hujazijua. Kwa hiyo bwana, kuibuka kwa usharifu ni jambo la mipango ya kupata hela. Mimi wahadhiri wote naona hamna mhadhiri nisemjua labda mgeni katika kazi ya kuhubiri. Nimekuwa kiongozi wao wahadhiri miaka 8. Kwa hiyo nazijua sanaa zote, wala huwezi kunibabaisha.
Nafikiri tumeiona Nafikiri tumeiona bila shaka yoyote. Kwa hiyo Bwana Mkongo umeshindwa kumjibu Mwaipopo, umeshindwa kumjibu Kondo Bungo, umehamia kwa Shekhe Nuruddin Kishki. Umehamia kwa Shekhe Nuruddin Kishki aliyesema kibibilia Bibilia kwamba kuna baadhi ya wahadhiri Qur'ani wanaisoma kibibilia Bibilia. Na wewe ukaamua kutetea. Sijui hata unapata faida gani ukitetea kwa sababu wewe kitabu chako, kwani wewe si Muislamu? Kitabu chetu mimi na wewe na Waislamu wote kwa zama hizi ni Taurati, Zaburi au Injili, si Qur'ani. Kitabu chetu ni Qur'ani. Muhadhiri kutojua kusoma Qur'ani ni aibu. Yaani muhadhiri akawa mkubwa, ana jina kubwa maarufu, yupo miaka mingi katika dawa, alafu asijue kuisoma Qur'ani. Kwani kuna mtu aliyezaliwa anajua? Qur'ani ndio kitabu chetu. Kabla ya kujua hiyo Biblia na vitabu vingine, kwanza tuijue Qur'ani. Kama haujui, tafuta mwalimu akusomeshe. Hata kama wewe ni shekhi mkubwa na una jina kubwa, lazima tuijue. Ndio yuko msemaji mmoja anasema, asiyesoma Qur'ani kwa Mola hana thamani, akifika kiamani na Mola hawaonani. Na kama haujui, taallam falaisa almar'u yuladu aliman, tafuta mwalimu wa kufundisha. Hakuna mtu amezaliwa anajua kusoma. Sasa Sheikh Kishki hajasema uongo, Sheikh Nuruddin Kishki hajasema uongo. Wapo baadhi ya watu wanaopenda ushekhe, usharifu, lakini kusoma Qur'ani hawajui.
Na kama utajibu na ukabisha hili swala, mimi nitatoa clip za mashehe wakubwa, na ukiwasikiliza Qur'ani yao ni majaka. Hajisemee ndugu yangu Anwari Jongo, majaka, haijulikani Qur'ani hiyo. Hapa kuna ikhfau, kuna iqlabu, kuna idghamu, kuna idhaharu, haijulikanwi. Hilo shekhe amesema kweli. Kwa hiyo hapa tulijifunza kwako ni chuki tu, yani ni chuki tu kwa shekhe zimekujaa. Na mimi naomba nichukue fursa hii pia kumwambia shekhe kama atabakhtika au shekhe kama umebakhtika kuitazama video hii, mimi naomba nikwambie kupitia tukio hili la kuwataja hawa, kuwabainisha hawa wanaotapeli Waislamu, hawa masharifu feki, kupitia tukio hili mimi nasema Allah alitaka akuoneshe mahasidi wako wa siri, kwa sababu kuna watu wanakuhusudu, yani wanatamani neema ya umaarufu uliokuwa nayo ikuondoke, wanatamani neema ya shule zako ikiwezekana zifungiwe, yani ndio wanavyotamani wao, uharibikiwe yani. Sawa eh? Hawatamani wewe Uislamu uendelee kupitia wewe. Sasa mimi naamini kabisa kupitia tukio hili Sheikh Nuru Dini Kishki, Allah alitaka akuoneshe mahasidi wako wa siri, na alhamdulillah wanaanza kujidhihirisha. Wanaanza kujidhihirisha, akiwemo ndugu yangu Mkongomani. Yani mtu anaishi mwisho wa reli kabisa huko Kigoma, Sheikh Kishki anaishi Dar es Salaam, mtu anamshambulia, mtu wa mwisho wa reli Kigoma, unamshambulia Sheikh Kishki. Hii ni dalili ya chuki. Sheikh Kishki yuko Dar es Salaam, wewe mtu wa Kigoma. Hiyo ni dalili ya chuki ya wazi kabisa. Hiyo ni dalili ya chuki kabisa kabisa. Na chuki hii imejulikanwa sababu yake. Kwa sababu kuna kaida ya Kiarabu inasema idha urifa sabab batala alajab. Ikijulika siku zote jambo lolote, idha urifa sabab, ikijulikanwa sababu yake, basi batala alajab, inaondoka ile ajab. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunashangaa hizi chuki zinatoka wapi? Kumbe tushajua ile sababu, tushaijua ya chuki zako. Sababu ni nini? Kwa sababu we mwenyewe mganga. Sawa eh? Kwa sababu we mwenyewe mganga. Kwa hivyo shekhe sasa, watoto wa Dar es Salaam wanasema amepiga Ikulu, kapiga Pentagoni. Umeona bwana eh? Na kama hamuamini watazamaji, mkitaka ithbati, hemu angalieni Mkongomani akizindua dawa yake inaitwa eti Zaitu Dhahab, mafuta ya dhahabu.
Mambo yote uliyosikia kwenye klipu hii nayataja, jua huu ndio uzinduzi. Jitahidi tutafute upate dawa hii. Dawa hii inaitwa ni mafuta ya dhahabu. Mafuta ya dhahabu ni tofauti na mafuta uliozoea, yanaitwa mafuta ya dhahabu.
Tumemwona eh? Huyo ndo bwana Mkongomani. Kwa hiyo Sheikh Kishki, hutuba zako ulizotoa, zile hutuba zako ulizotoa, walillahi alhamdu wajazaka arrahmanu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe kheri, zimewagusa kabisa. Hutuba zako ulizotoa zimewagusa wengi, na haswa wale waliokosa kazi hapa mjini, waliokosa kazi za kufanya, hawataki kufanya kazi, wamejiingiza katika maswala ya madawa, ilhali hawana hiyo fani ya dawa, fani ya dawa. Sasa njaa wamezitoa tumboni, wamezihamishia kichwani, wamejiingiza katika fani ya utabibu, fani ya kumbe hizo fani hawana, njaa. Jambo la pili ambalo nimejifunza katika video yako bwana Mkongomani, umedai bwana Mkongo mtoto wa Sule alisimamishwa shule baada ya kukosa ada. Alisimamishwa shule baada ya kukosa ada, ndivyo ulivyodai katika video yako.
Watoto wa Dr. Sule walifukuzwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hivi huyu Sule ambaye mtoto wake alisimamishwa baada ya kukosa ada ni Sule yupi wewe unamkusudia? Ni huyu Sule mwenye wake wanne? Ni huyu Sule anayetembelea V8? Ni huyu Sule anayelindwa na mabodigadi? Ina maana Sule uwezo wa kuwalipa mabodigadi anao, uwezo wa kuongeza wake mpaka wakafika wanne anao, uwezo wa kununua V8 anao, lakini uwezo wa Sule kumlipia mtoto wake ada ya mwaka mmoja hana. Sule gani kwani unamzungumzia hapa? Maana mimi siamini kama huyu jamani, Dr. Sule kweli jamani, superstar. Superstar Sule wa kushindwa kweli kumlipia mtoto ada? Alafu jambo lingine, bwana Mkongomani, uelewe kitu kimoja. Hizi shule zinaendeshwa kwa gharama. Kuna walimu wanatakiwa walipwe, kuna walinzi wa shule wanatakiwa walipwe, kuna umeme, maji, usafiri, vyote vinatakiwa vilipwe. Kuna kodi, kila mwaka shule inalipiwa. Sasa unatarajia hivi vitu yani vilipwe na nani kama sio wanafunzi washirikiane na walimu na viongozi wa shule walipe ada, vitu vilipwe na mambo yaendeshwe katika utaratibu unaotakikanwa. Lakini unakuja eti mtoto wa Dr. Sule alisimamishwa shule baada ya kukosa ada. Sasa sikakosa ada, sasa atasoma vipi? Na wakati shule kuna gharama zinahitajika. Huyo mtoto wa Sule akija hapa shule anatakiwa akirudi arudishwe kwa usafiri. Mafuta ya gari ile kutia ili kumrudisha mtoto wa Sule mpaka nyumbani kwake yanatolewa wapi? Sasa mimi siamini kama Dr. Sule unayemtetea wewe ni huyu Dr. Sule ambaye anaishi maisha mazuri, maana yake wake wanne, walinzi, V8 sidhani kama unamzungumzia Sule huyu. Kwa hivyo ndugu yangu bwana Mkongo, acha kuongea vitu vya ajabu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyakul khairan au liyasmutu, rawahu al-Bukhari. Na hadithi hii imesimuliwa na Abu Huraira. Anasema man, yoyote ambaye kana yu'minu billahi, anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut. Yani kama hauna la maana la kuongea bwana Mkongo, kaa kimya. Sawa? Kaa kimya, lakini sio kusema mtoto wa Dr. Sule alisimamishwa shule baada ya kukosa ada, kwa hivyo sasa ndo iweje? Ndo iweje? Na utaratibu wa shule ya Al-Hikma humpa bure hizo huduma ulizotaka wewe apewe mtoto wa Sule bure, hizo anapewa bure yatima ambaye uyatima wake umemkuta akiwa shule. Ule uyatima wake umemkuta akiwa shule anasoma, ndio anapewa huduma hizo bure. Sasa huyu mtoto wa Sule apewe hizo huduma unazotaka wewe bure, kwani Sule ni huyu mtoto Sule amefariki? Hawa watoto wa Sule ni mayatima? Kwani hawa si wanaye baba yao? Tena baba yao anaishi maisha ya hadhi kubwa, ni mayatima hawa? Wangekuwa mayatima wangesaidiwa. Alafu jambo la pili, unajisifu eti unajisifu mtoto wako umempeleka shule za kanisa. Hebu watazamaji, angalieni hii klipu, bwana Mkongo anavyojisifu eti mtoto wake amempeleka shule ya kanisa.
Mimi mwanangu anasoma katika shule ambayo sio ya Waislamu. Ukienda ofisini kwao wale mabwana, pale juu kuna msalaba kuonyesha kwamba ile shule inaongozwa na kanisa. Mimi mwanangu anasoma katika shule ambayo sio ya Waislamu. Ukienda ofisini kwao wale mabwana, pale juu kuna msalaba kuonyesha kwamba ile shule inaongozwa na kanisa.
Namna Bwana Mkongo alivyokuwa anayachukia maendeleo ya Uislamu. Kwa sababu wewe, haya tuache wewe Shekhe Nuruddin Kishki ambaye labda mwenyewe unamchukia na shule zake unazichukia. Kwani hakuna hata shule zingine za Waislamu ukawapeleka watoto wako, mpaka wapeleke watoto wako shule za kanisa? Yaani wewe unajifunza nini yani? Au Waislamu wajifundishe nini wewe ambaye ndo wajiona shekhe, tuseme shekhe, sijui mhubiri, sijui ustadhi, sijui maalim. Wewe unafikiri kama ndio kiongozi unafanya hivyo, hawa maamuma au waumini wa kawaida unaowaongoza wanaokuona shekhe wajifunze nini hapo? Mwenyewe unaongea kabisa kwa ufahari, unasema mimi mwanangu anasoma katika shule ambayo si ya Waislamu. Hemu watazamaji, angalieni hiyo video,
Mimi mwanangu anasoma katika shule ambayo sio ya Waislamu. Ukienda ofisini kwao wale mabwana, pale juu kuna msalaba kuonyesha kwamba ile shule inaongozwa na kanisa.
mmeiona hiyo? Bwana Mkongo, hili ndio umeona jambo la kujisifu. Yaani wewe una chuki na maendeleo ya Uislamu katika nchi hii. Na kwa maelezo yako hayo Bwana Mkongomani, tunajifunza kwamba wewe bwana, maswahaba zako ni Wakristo. Kwa hivyo wewe tuna mashaka kabisa hata na imani yako. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, katika Suratul Mujadala aya ya 22, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, huwezi kuwakuta watu wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya malipo, yuwaduna man hada Allaha wa rasula, alafu akawafanya vipenzi wale wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tena Allah anasema walau kanu abaahum au abanaahum au ikhwanahum au ashiratahum, huwezi kuwakuta wanaofanya vipenzi wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Leo wewe umeona mtoto wako bora umpeleke shule za Wakristo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba ndugu yangu, huo ni msiba. Na kwa jambo kama hilo, yani wewe unaonekana hufai hata kuwa shekhe, kwa sababu unapotosha Waislamu. Wajifunze nini Waislamu? Ikiwa wewe shekhe ndo unampeleka mtoto kanisani, Waislamu wa kawaida wajifunze nini? Hufai hata kuitwa shekhe, kwa sababu hakuna ambacho Waislamu watajifunza kutoka kwako. Kama ikiwa shekhe mwenyewe unawapenda man haddallaha wa rasula. Alafu kuna jambo moja linasikitisha sana yani. Yani kila nikiangalia hii video yako Bwana Mkongo, naona imejaa chuki, roho mbaya na hasad. Yani ndo kikubwa ninachokiona humu. Sioni zaidi ya chuki, hasadi na roho mbaya. Yani kwanza unamchukia shekhe mwenyewe, unachukia mashindano yake ya Qur'ani, unachukia shule zake. Yani chuki na hasadi ndio iliyokujaa. Hivi wewe Mkongo wa kumwambia Shekhe Nuruddin Kishki anapenda kuuza sura kwenye kamera, wewe hivi wewe na Shekhe Nuruddin Kishki nani anayetaka kuuza sura kwa mgongo wa mwenzie kama sio wewe? Shekhe Nuruddin Kishki CD zake ameanza kuonekana tangia miaka ya 90 huko.
Wenye kupenda nyimbo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaonjesha adhabu yenye kudhalilisha.
Miaka ya 90 Shekhe Nuruddin Kishki watu wanamuona kwenye CD zake.
Wa minhum man yuhshar wa ra'suhu kara'si al-himar, na miongoni mwa watu wapo watakaofufuliwa hali ya kuwa vichwa vyao vinabadilika vinakuwa ni vichwa vya punda.
Wewe leo kuja kumwambia anapenda kuuza sura, eti mwenyewe unasema katika mtihani tuliokuwa nao ni kuwa na baadhi ya mashehe wanaopenda kuuza sura kwenye kamera. Hebu watazamaji angalieni clip yake kwanza. Hebu angalieni.
Mtihani ambao tumekuwa nao ni kuwa na kizazi cha baadhi ya mashehe wanaopenda kuuza sura kwenye kamera.
Wewe hapo unauza sura kwenye radio au Pango Media, hiyo Pango Media inayokushuti hapo, hiyo ni radio kwani?
Si video hiyo, si kamera hiyo inakuchukua wewe kusema maneno hayo bwana Mkongo, kwa sababu we mwenyewe hapo unazungumza unachukuliwa na wewe unatafuta kiki kupitia jina la shekhe. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Acha hasadi, acha roho mbaya, acha chuki. Shekhe hajaanza kuonekana leo, tangu miaka ya 90 huko watu wanamuona. Hili la huyu Sharifu Feki sio jambo la kwanza shekhe kukemea. Kuna mzee alidai, kuna jamaa alidai nabii kule Mkuranga, shekhe alikemea. Kuna dada pale Mbagala pia alidai utume, shekhe alikemea. Kuna yule mzee wa Loliondo, sijui mzee wa Loliondo, shekhe alikemea. Sawa, shekhe kukemea maovu na kuamrisha mema hajaanza leo wala jana. Usifikiri kaanzia kwa huyu Sharifu wenu feki. Shekhe kukemea maovu hajaanza leo wala jana. Kamkemea babu wa Loliondo, kamkemea yule aliyedai utume wapi kule Mkuranga, kamkemea. Kuna dada alidai pia mtume Mbagala, shekhe alienda alikemea. Sasa we Mkongo eti katika mtihani tuliokuwa nao ni kuwa na baadhi ya mashekhe wanaopenda kuuza sura kwenye kamera, tena mwenyewe ukajiona ndo unaongea maneno ya takwa. We sio wa kuongea hivyo kakangu, unasikia eh? We sio wa kuongea hivyo. Wewe ndo unatafuta kuuza sura kupitia shekhe, unatafuta nitoke vipi, unatafuta kwenda mjini, na mjini huendi. Huwezi kwenda mjini kwa kuipinga haki. Yaani ukitaka kwenda mjini, kulil haqa, sema kweli, hata kama inakubalika na watu wachache, sema kweli, utaenda mjini. Kwa hiyo acha mambo yako hayo ndugu yangu, siongee maneno kwa chuki, ongea maneno kwa uadilifu, kwa haki, kwa usawa. Alafu ukasema eti khatibu katika mashindano yake anapiga hela. Yaani Sheikh Kishki anapiga hela eti katika mashindano yake. Hem, ngoja kwanza watazamaji wa kuangalie hii clip yako uliongea maneno ya chuki kabisa haya ya kutaka kuwapandikiza Waislamu chuki, na hakuna hata Muislamu mmoja aliyekuelewa.
Khatibu katika mashindano yake anapiga hela, hakuna asiyejua.
Hebu tuambie anapigaje hiyo hela? Bwana Mkongo, hem tusaidie. Shekhe, katika yale mashindano hiyo hela unaosema yeye anapiga hela, watu washaiona clip yako hiyo. Haya, hebu wewe tuambie sasa anapigaje hiyo hela shekhe mule? Hivi tukihitaji ithbati unayo ithbatu, unaweza ukathibitisha? Maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema albayinatu ala almuddai, kwamba anayedai jambo dhidi ya watu atoe ushahidi. Albayinatu ala almuddai, anayedai jambo atoe ushahidi. Wewe unayedai shekhe anapiga hela, tunaomba ushahidi kama una ushahidi. Unao? Au unaongea tu maneno kwa chuki zako na nini, kwa sababu unaona uwanja unajaa, watu wanamsapoti shekhe, watu wanamuunga mkono shekhe, unataka kuleta chuki eh? Mtume anasema albayinatu ala almuddai, sawa eh? Anasema anayedai jambo dhidi ya watu atoe ushahidi, na anayepinga aapie. Sasa tukuite wewe na shekhe utoe ushahidi ili shekhe apinge na aapie kwamba mimi hilo jambo sio la kweli. Wewe ushahidi unao? Kwa hiyo ndugu yangu, acha kuongea mambo usiokuwa na ushahidi nayo. Inna Allaha yanha an kauni al-insan yatakallamu fima la ya'lam. Mwenyezi Mungu anakataza mtu kuzungumza mambo asiyoyajua. Allah anakataza mtu kuzungumza mambo asiyoyajua. Ukisoma katika Suratul Israi aya ya 16, Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, wala usiseme jambo usilolijua. Siseme jambo usilolijua. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu.
Sababu inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ul. Usiseme jambo usilokuwa na ushahidi nalo. Sio, unanielewa bwana Mkongo eh? Kwa hivyo acha kuipinga haki. Muogope Allah bwana Mkongo. Usipandikize chuki. Yaani chuki zako wewe kwa shekhe usitake kuwapandikiza na watu wengine wamchukie. Oh, anawatukana kina mama. Si una clip wewe unasema kina mama wamelaaniwa. Si wewe unasema kina mama wamelaaniwa? Hivi wewe na shekhe ni nani anayewadhalilisha kina mama? Ni nani anayewadhalilisha kina mama? Wewe una clip hasa unasema kina mama wamelaaniwa. Hivi kina mama wamelaaniwa? Yaani wazazi wetu sisi wamelaaniwa? Hemu watazamaji, angalieni hii clip yake.
Naam, mwanamke ana laana za Mwenyezi Mungu.
Alafu muone nyinyi kati ya shekhe na huyu bwana, kwa sababu si hatutaki kuongea kwa maneno. Angalieni hiyo clip yake.
Naam, mwanamke ana laana za Mwenyezi Mungu.
Anadai kwamba kina mama wamelaaniwa na anawafundisha mambo ya ajabu ajabu kina mama, eti mume wako akijamba, sijui useme. Hemu msikilizeni nyinyi wenyewe alafu muone kama haya ndo maneno ya shekhe kuwafundisha watu. Yaani dini imekosa mambo ya msingi ya kufundisha, uje kuwafundisha kina mama mume wake akijamba umwambie maneno ya ajabu. Hemu watazamaji, angalieni hiyo clip yake anavyofundisha mafundisho sijui ya kina manyaunyau, sijui kina sijui nani. Hemu mwangalieni nyinyi wenyewe.
Naam, mwanamke ana laana za Mwenyezi Mungu. Mwanamke ana laana za Mwenyezi Mungu. Mwanamke anatakiwa hata mmekaa na mume wako hivi, bahati mbaya umekula labda maharagi, sasa mume wako bahati mbaya alikula sana maharagi, ile hali ikamtokea, kila mtu anajua ile bwi, bahati mbaya hutaki kucheka, unataka useme pole mume wangu, umeumia, pole.
Sasa hayo ndio mafundisho ya bwana Mkongomani. Mawaidha yote yaliyojaa haya mpaka aende akawafundishe kina mama mambo kama hayo na kuambia wamelaaniwa. Yaani kina mama wamelaaniwa kweli eh? Yaani mama zetu sisi wamelaaniwa. Si msiba huu ndugu yangu Mkongomani? Alafu sijui hata sijui kwa sababu hivi, kwa nini ndugu yangu unapozungumza na kina mama, kwanza mihadhara yako mingi ni ya kina mama, kwani kina baba hawahitaji dawa eh? Alafu cha ajabu zaidi unapozungumza na hao kina mama sasa ndio kwenye msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Achuchu, uchuchu, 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 uchu, chu, achuchu, uchuchu, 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 uchu, chu.
Maana lazima uwaige eh? Lazima uwaige. Utanyanyua vidole juu, utakatika, utaimba, yani mambo yale ya miziki miziki bado bado yamekukaa yani eh? Mambo ya miziki miziki ndo mawaidha, utaimba hapo na nini, vidole, yani mpaka ujifananishe, mpaka ujifananishe, mpaka ujifananishe nao. Kwani wewe ukizungumza tu jambo la kina mama bila kujifananisha nao hufahamikwi? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama amewalaani almutashabbihina minarrijali binnisai walmutashabbihati minan nisai birrijali, rawahu al-Bukhariyu. Bwana Mkongo, hadithi hii hapa imesimuliwa na Ibnu Abbasi radhiallahu anhuma. Mtume amewalaani almutashabbihina minarrijali binnisai, wanaume wenye kujifananisha na wanawake, kama Bwana Mkongo unavyojifananisha na wanawake. Ukiongea na kina mama basi utalegeza sauti, utarembua macho, utanyanyua kidole hivi, ulete mbwembwe. Kwani ukiongea hivi hivi? Mtume amewalaani almutashabbihina minarrijali binnisai walmutashabbihati minanisai birrijali, na wanawake wanaojifananisha na wanaume. Kwa hiyo Mkongo, unapoongea, hata kama unaongea na kina mama, jikaze, acha kuleta leta vituko vituko, jikaze. Sio unaongea unalegeza mdomo eh?
Kama unamung'unya pipi ya kifua bwana, mdomoni unakuwa unaongea kama unamung'unya pipi ya kifua kama mwenzio kunkuti. Jikaze bwana, hata kama unaongea na kina mama jikaze. Hey, we ni kidume shekhe. Sasa kidume tena unaenda kujifananisha na kina dada, inakuwaje hapo? Usitake kupandikiza maneno ili shekhe aonekane mbaya kwa kina mama ili wamchukie. Yaani kama unavyomchukia wewe hujatosheka, unaona haitoshi, unataka na kina mama pia wamchukie. Huo si msiba ndugu yangu, ndio tumefundishwa hivyo. Unasema oh, yule shekhe hakushindwa kumuita yule kijana akamkanya, sio mpaka kuita makamera.
Lau angewaita akawaelekeza pale walipokosea.
Na wewe si umefanya hayo hayo. Sasa mbona unakataza jambo ambalo unalifanya? Sasa mimi ninachokuhusia, iogope na tuiogope siku tutakayorudi kwa Mwenyezi Mungu. Mimi sijawahi kuona mtu mwenye imani thabit anamkemea anayekemea maovu. Ndio kwanza nimekuona wewe, badala umkemea anayefanya maovu, unamkemea anayekemea maovu kwa njia mwenyewe za kujiona umetumia hikma labda na busara katika video yako hiyo. Hiyo video mbona kila mtu ameijua nani umemkusudia, hikma gani na busara gani uliotumia hapo, na sifa za, na uongo umemzushia, chuki umedhihirisha. Umetaka kuonesha katika video yako kwamba shekhe hakufurahia mashindano ya BAKWATA, yale mashindano ya Qur'ani. Nataka kuonesha kwamba eti Shekhe Nuruddin Kishki hakufurahia mashindano ya BAKWATA.
Hatamani kuwepo na mashindano makubwa ya Qur'ani zaidi ya kwake. Yaani yeye ni mtu anataka mashindano ya Qur'ani yabaki kuwa ya kwake tu, kusiwepo mashindano mengine yote ya Qur'ani.
Huo ni uongo na uzushi, ni uongo na uzushi. Kwa nini? Kwa sababu Shekhe Nuruddin Kishki, Allah muhifadhi, Shekhe Nuruddin Kishki Allah muhifadhi, kwanza ni katika vijana wa Mufti. Hilo kwanza ulijue. Shekhe ni katika vijana wa Mufti kuliko hata wewe Bwana Ibrahimu Mkongo. Na shekhe amehudhuria katika vikao vya maandalizi ya mashindano yale. Yeye mwenyewe shekhe kahudhuria katika vikao, kama ulikuwa hujui sasa na kujulisha Bwana Ibrahimu Mkongo, ili uache kuongea uongo na uzushi. Tena sio vikao vya uchochoroni, BAKWATA makao makuu, pale makao makuu shekhe alienda na alihudhuria akiwa ni sehemu ya kamati ya matangazo. Na yeye alikuwemo katika watu wa kamati ile ya matangazo, shekhe alikuwepo. Kwa hiyo uache kuongea uongo na uzushi eti kwamba shekhe anachukia, eti shekhe hakufurahia mashindano ya BAKWATA ya Qur'ani. Huo ni uongo. Shekhe Kishki, Shekhe Nuruddin Kishki alitoa clip hasa ya kuhimiza Waislamu kuhudhuria katika mashindano yale. Sio wanielewa Bwana Mkongo? Alitoa clip ya kuhimiza Waislamu wahudhurie katika mashindano yale. Hemu watazamaji, tuiangalie hii clip alafu muone uongo wa huyu Bwana Mkongomani. Hemu iangalieni hiyo clip.
Sasa ni muda wa kumuunga mkono mufti wetu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, mufti na sheikh mkuu wa Tanzania, wakishirikiana na Muslim World League wametuandalia mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu ya wanawake yatakayofanyika tarehe 31 mwezi huu wa 8, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 8 mchana.
Nafikiri tumeiona clip ya shekhe, kila mtu ameiona. Sasa Bwana Mkongomani, kama hilo halitoshi, shekhe aliisambaza ile klipu na aliiweka katika akaunti yake ya Instagram. Shekhe aliiweka ile klipu, Bwana Mkongomani, na uongo wako. Kadhalika alihudhuria shekhe katika yale mashindano pale uwanjani hasa, wala hakukaa nyumbani na kupiga simu kama unavyodai wewe. Alipiga simu akauliza sijui vipi watu hapo wamejaa.
Aliwahi kumuuliza mtu akamwambia, hivi mashindano yangu yale mashindano BAKWATA yamejaa? Yule mtu akamwambia
Shekhe yeye mwenyewe alihudhuria pale uwanjani kwa mwaliko maalumu wa mufti, tena kwa kadi ya VIP, kwa kadi ya VIP. Na mimi mwenyewe nilimshuhudia shekhe akiwepo pale. Shekhe hakuwa na haja ya kumpigia mtu simu eti kumuuliza vipi uwanja umejaa. Bwana Ibrahim, acha uongo, acha uzushi. Shekhe mwenyewe alikuwepo, sio kama wewe unavyodai eti kwamba aliuliza watu kwa kupiga simu. Huo ni uongo. Watazamaji, tazameni hii video ya Sheikh Kishki akiwa uwanjani yeye mwenyewe na MC akitambua uwepo wake. Watazamaji, mwangalieni hii klipu alafu muone kwamba huyu bwana Ibrahim Mkongo ni muongo na ni mzushi. Angalieni hiyo klipu.
Sheikh Nuruddin Kishki ambaye ni mratibu wa mashindano makubwa zaidi Afrika, mashindano ambayo hapa ndipo nyumbani kwake katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Sheikh Nuruddin Kishki kutoka kwenye taasisi ya Al-Hikma yupo pamoja nasi katika uwanja huu na ameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinakuwa na mafanikio katika siku hii ya leo.
Kwa hiyo huyo ndio shekhe, nafikiri tumemuona. Shekhe alikuwepo ndani ya mashindano yale na mufti alitambua mchango wa shekhe.
Lakini mashekhe wamejitolea kuhamasisha. Sheikh Kishki kasema, mashekhe mbalimbali wamesema.
Kisha katika matangazo ya mashindano shekhe alishiriki katika kutangaza yale mashindano, shekhe alishiriki. Sasa ndugu yangu bwana Mkongo, acha uongo, acha uongo, acha uzushi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, labda nikukumbushe kwa maneno ya Allah, maana nikikwambia kavukavu kama wewe ulivyoongea kavukavu, video yako mwanzo mpaka mwisho hujatoa aya hata moja wala hadithi hujatoa. Mimi nimeiangalia mwanzo mwisho, hujatoa aya hata moja wala hadithi. Yaani umeongea kwa hisia zako tu na chuki zako binafsi, kwa sababu unamchukia shekhe, humpendi shekhe, unatamani watu wote wamchukie shekhe, ukaropoka tu, hakuna aya wala hadithi. Kaka yangu, siku nyingine jipange. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Tauba aya ya 119, tunaanza na hiyo na aya hiyo. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sikiliza maneno ya Allah katika Qur'an. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, jambo la kwanza muogopeni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wasema kweli. Kuweni pamoja na wanaosema kweli, kuweni wa kweli, msiwe waongo. Kama aya hiyo haitoshi, kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu An-Nahl, katika suratu An-Nahl aya ya 105, Allah anasemaje baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim? Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, la yu'minuna biayati llahi wa ulaika humul kadhibun, wa ulaika humu alkadhibun. Allah anasema innama yaftari alkadhiba, hakika ya wanaozusha uongo. Kama bwana Mkongomani umemzushia shekhe uongo? Sasa Allah anasema innama yaftari lkadhiba, hakika ya wanaozusha uongo, alladhina la yu'minuna biayati llahi, ni wale ambao hawaziamini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawaziamini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio waongo kabisa, hao ndio wenye kuzipinga aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Ibrahimu, acha uongo, acha uongo. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Mas'udi anasema, iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri wa innal fujura yahdi ila nnari wa inna rajul la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Jiepusheni na uongo, kwa sababu unaweza ukaongopa bwana Mkongomani, ukawa muongo, unamzushia shekhe uongo, unawadanganya labda kama ni Waislamu, mpaka ikafika hatua Mwenyezi Mungu akakupiga muhuri wa kwamba wewe ni muongo. Sasa usifikie huko, usifikie huko. Muumini hasemi uongo. Muumini la yakdhibu, la yakdhibu almu'min, hasemi uongo. Sasa wewe kwa huu uongo uliomzushia shekhe, mpaka ile imani yako sisi inatutia mashaka, inatutia mashaka. Yani hatuna, yani unatutia mashaka, yani ile imani yako ni muumini kweli au yani inatutia mashaka, kwa sababu muumini hasemi uongo. Kwa hivyo bwana Mkongomani, hilo la kwanza ningependa nikuweke sawa. Acha kumzushia shekhe, acha kumzushia shekhe. Shekhe alihudhuria katika mashindano na klipu umeziona hizo tumekuonesha. Shekhe hakuyachukia mashindano, ndio maana yeye mwenyewe ameyatangaza na clip akaiweka katika akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza ningependa nikurekebishe bwana Mkongomani juu ya uongo na uzushi wako wa kutaka ili watu wamchukie shekhe. Alafu wewe Mkongomani unasema sijui Sheikh Kishki hafidhahullahu taala alikosolewaga na Al-Hatimi. Wasikia sana ipo katika ile video yako, sema sana tena kwa hisia kwamba Sheikh Kishki mwenyewe alikosolewaga na Al-Hatimi. Mimi naomba bwana Mkongo ndugu yangu nikuulize swali, kaka yangu, naomba nikuulize swali. Kwani kuna ajab mashekhe kukosoana? Ni shay'un ajib. Wewe unaona ni jambo la ajabu mashekhe kukosoana? Na wewe kama unashangazwa na Sheikh Kishki kukosolewa na Al-Hatimi, Sheikh Kishki kukosolewa na Al-Hatimi, tena amemkosoa katika masala ya fatha na kisra. Ni masala ambayo yanaweza hata mimi nikakosea, hata wewe ukakosea. Masala ya kukosea fatha na kisra ndio wewe ya kuyatolea mfano. Alafu wewe hujui kwamba huyo Al-Hatimi na yeye pia alikosolewa na watoto wadogo sana, watoto wadogo kabisa walimkosoa Al-Hatimi, mtoto wa Temeke hapa, mashallah, walimkosoa vizuri huyo Al-Hatimi wako ambaye wewe unamzungumzia. Sasa kipi cha kushangaza kati ya Sheikh Kishki kukosolewa na Al-Hatimi au Al-Hatimi kukosolewa na watoto wadogo? Kipi cha kushangaza? Mkongo, wewe hapo kama ni una tafakuri, una tafakari hasa hapo, cha kushangaza haswa ni kipi? Ni Sheikh Kishki kukosolewa na Al-Hatimi au Al-Hatimi kukosolewa na watoto wadogo? Bila shaka hapo cha kushangaza ni watoto wadogo kumkosoa mtu mzima, sio mtu mzima kumkosoa mtu mzima mwenzake, sio jambo la ajabu. Hata mimi naweza kukosolewa, Hata wewe mwenyewe ndo tunakuweka sawa hivi makosa yako haya, sio jambo la ajabu. Lakini hata hivyo huyo Shekhe Al-Hatim, Shekhe Nuruddin Kishki sasa hivi ni ndugu, wasikia eh? Sasa hivi ni ndugu kabisa, ni ndugu haswa, wanapendana na wako pamoja, hawana matatizo yoyote, hakuna mushkila bainahuma, hakuna tatizo lolote kati yao. Na maana wewe bwana Mkongomani hujawahi kusikia, hujapo kuona Al-Hatimi na ndugu zake wakienda kwa Sheikh Kishki nyumbani kwake, na picha zilienea mwaka 2012. Sheikh Kishki Al-Hatimi na ndugu zake walienda kwa Sheikh Kishki na wakayazungumza wakayamaliza, na picha wakapiga zikaenea kwenye mitandao. Yaani chuki zako kaka yangu Mkongo, unataka uzipandikize na kwa watu wengine, wamchukie Shekhe Nuruddin Kishki kwa sababu ya kusema haki. Sio wewe ambaye umeweka chuki mpaka leo mpaka umekuja kuiongea. Mwenyezi Mungu akakudhihirisha chuki yako kupitia tukio hili la huyu Sharifu Feki. Kwa hivyo nikujulishe, Shekhe Nuruddin Kishki na Al-Hatimi washayamaliza, washayazungumza, hakuna ugomvi. Acha kupandikiza fitna na chuki kwa watu. Namuomba Allah akulipe kila la kheri Sheikh Nuruddin Kishki. Na hizi chuki zote unazoona ni kwa sababu umetia kitumbua cha watu mchanga. Taka kuharibia bwana, watu wanauza mafuta ya dhahabu.
Dawa hii inaitwa ni mafuta ya dhahabu.
Wasikia eh? Watu wanauza mafuta ya dhahabu. Sasa wewe umekuja umetia kitumbua cha watu mchanga. Umeona bana? Ndio maana yote haya shekhe wangu yanakukuta. Watu wanataka waachwe, waendelee kupiga, watapeli, wadanganye Waislamu. Sasa wewe umekuja umezindua, umefanya tambihul ghafilin. Hiyo inaitwa tambihul ghafilin. Umewazindua walioghafilika. Ndio maana unashambuliwa. Kwa hivyo shekhe, mimi nakuombea dua, Mwenyezi Mungu akuzidishie umri wenye kheri na baraka. Allah akupe kizazi chema kama Nabii Zakaria alayhi salam, akukinge na shari za mahasidi, akukinge na shari za wachawi, akukinge na shari za wanga na wanaokuchukia bila sababu za msingi. Mwenyezi Mungu azidi kukupa subra katika kuitetea haki, katika kusema haki. Najua utashambuliwa, lakini ndiyo ilivyo. Haki siku zote murru, alhaqu murru, haki siku zote ni ya uchungu. Kwa hivyo stahamili, Mwenyezi Mungu atakulipa fi dunia wal akhirah. Baada ya kuyasema hayo niseme subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.